Ya mwezi wa 6 kila taasisi iwe imesajiliwa. Kama kuna taasisi haijasajiliwa hapo, mbona hamjapiga makofi hapo? Basi mimi niwaombeni kwa wale mnaotaka kusajili, mahali kokote mtakapokwama, kwa wale wa mkoa wangu wa Pwani, msisite kuja kusema Dar es Salaam. Tuhakikishe kwamba kila taasisi imesajiliwa na tunaanza kupiga mawe ya uhakika kuanzia mwezi wa 7 itakuwa ni pale. Kwa kila mtu akajipanga, lakini pia kila taasisi lazima itengeneze mpango kazi. Tunaelekea kwenye uchaguzi, wewe umejipangaje kuisaidia serikali yako ishinde? Yaani nyinyi kama CHAMATA, narudia tena, ofisi yangu iko wazi kwa wale wa Pwani. Ofisi ya mwenezi wa Dar es Salaam ametangaza iko wazi, tuko tayari sasa rasmi kufanya kazi ya uhakika na nyinyi.
Kumbukumbu la Torati 16 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Nawe umchinjie Bwana, umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na ng'ombe, mahali atakapopachagua Bwana, apakalishe jina lake. Naomba nisome mstari wa 14, utaweza ukasoma mpaka mwisho kule. Mstari ule wa 17. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Urudi Mwanzo Kutoka ile sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Ule wa kwanza nitasoma mpaka ule, nitasoma wa kwanza, nitaruka, nitasoma ule wa 14. Bwana akasema na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Niruke sasa mstari ule wa 14 kwa sababu ya muda wetu. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya muda huu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kusanyiko hili. Niko mbele zako sasa kunena maadhimisho. Naomba uwepo wako Mungu uwe pamoja nasi, ukatubariki na ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ujumbe mkuu ni maadhimisho. Kati unajua, kwenye kutafuta ujumbe ndiko mahali palipo na ugumu wa kuweka kichwa. Lakini sasa hapa tunatembea na kichwa tulichoandaliwa nacho kinachoitwa maadhimisho. Hebu sema maadhimisho. Hebu sema tena maadhimisho. Kwa hiyo ndio ujumbe ambao tunatembea nao. Na niseme kwa kifupi, nini maana ya maadhimisho ili tuende vizuri. Nimetangulia kuzungumza sherehe za kiserikali, lakini sasa tupo kwenye sherehe ya kikanisa. Amina, mtu wa Mungu. Nini maana ya maadhimisho? Maadhimisho ni sherehe ya kukumbuka jambo lililotendeka kwetu, kwako, kwa kanisa la TAG na kulipa heshima inayostahili. Maadhimisho, narudia, ni sherehe ya kukumbuka jambo lililotendeka kwetu, kwako, kwa kanisa la TAG. Na katika kukumbuka hilo, Lililotendeka unalipa heshima inayostahili. Kwa hiyo leo tupo kwenye sherehe. Maadhimisho ni sherehe. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Sherehe ya kukumbuka. Tuna maadhimisho ya miaka 85. 85 sio miaka michache. Wengine hapa tukuwa tumezaliwa, haukuwa umezaliwa wewe hapo. Hapa mlipo wote hapa, sidhani kama kuna mtu ana 85. Yupo au hayupo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama yupo apewe maua yake. Lakini tunazungumza miaka 85. Sasa ndani ya miaka 85 tunapoadhimisha leo, tunaadhimisha nini kilitokea ambacho sasa kitakuleta mpaka na sisi leo tuadhimishe leo. Hilo ni jambo muhimu sana watu wa Kitonga kuelewa kwamba miaka 85 ni miaka ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Sasa hatuadhimishi tu TAG, ni nani aliyeshuka akasababisha uwepo wa kanisa hili la TAG? Kanisa la TAG ni kanisa la walokole, la watu wanaokiri wokovu wa Bwana. Kanisa hili limetoka wapi? Leo tunajivunia, historia inazungumza kwamba Paul Dia alifika pale Mbeya Igare mwaka 1939. Hiyo imewekwa kwa maana ya kanisa linaanza, lakini unapoanzisha kuna mchakato mpaka mahali pakuja kusimama. Hata hapa Sabuhoro alikuja kwa kusabei, hapakuwa na kanisa hapa, lakini alikuja yeye kama yeye mwenyewe katika eneo hili. Na endelea kuandika historia, tunafundishana ili tuadhimishe. Sema amina kama unanielewa. Lakini leo tupo ndani ya jengo, wote tumeingia hapa ndani kwa maandamano. Hakuanza hivi. Na sisi leo tunapoizungumzia TAG tunataka tukumbuke wapi imetokea TAG. Mimi naitwa MTAG kwa maana gani? Hapa nilipo. Sema amina kama unanielewa. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Tutaelewana tu. Ndio maana Biblia hapa Mungu anazungumza na taifa la Israeli lisije likasahau jambo kubwa ambalo Mungu amelifanya. Anawaonyesha alivyokuwa kule. Sisi wahubiri, historia hii tunaipenda, maana inatupa na sisi namna tulivyotoka, si ndio? Lakini Mungu anawaambia huu ndio mwezi mkumbuke, mwezi unaoitwa mwezi wa Abibu. Mwezi huu mkumbuke vizuri, iwe historia kwenu kupitia mwezi huu. Utakapofika, maana yake mwezi huu kwa majira ya mwaka mwingine, maana yake mfanye maadhimisho. Mungu ni Mungu wa maadhimisho. Mungu ni Mungu wa kusherehekewa. Kwa hiyo anawakumbusha jambo muhimu. Anasema kumbukeni wakati nataka kuwatoa kwenye nchi hii ya utumwa, wakati nataka kuwatoa nilimpiga Farao mapigo 10. Pigo la mwisho lilikuwa ni baya, muelewe. Farao mtoto wake wa kwanza na wa mawaziri na wa watu wengine wote wa Misri walikufa pamoja.
Na uzao wa kwanza wa mnyama yeyote nao uliteketea, lakini nyinyi Israeli mkawa salama, watoto wenu hawakuguswa na chochote. Sasa nataka mkumbuke, nataka mfanye sherehe kila itwapo mwaka mwezi wa Abibu. Kwa kalenda yetu ni mwezi ule wa 3 na wa 4, ndio maana tunaadhimisha hapo Pasaka. Unanielewa sawa sawa? Wangapi tuko pamoja? Nakuta halipo leo. Tunapoangalia ushirika ule, ushirika wa Injili, kanisa hili na kanisa hili na kanisa lile, tunaangalia zamani ya kwamba ikitamkwa kwamba tukashiriki kanisa fulani, mioyo ya washirika inajaa kiu. Wachungaji wanasema washirika, nendeni pale, kuna kitu kizuri. Je, leo kipo? Tunapoangalia tunakuta hakipo, ubinafsi umeingia. Tunakuta hakipo, ubinafsi umeingia. Kila mtu anavuta kwake. Tunapojitathmini tunaangalia ule upendo wa kwanza wa wazee wetu, ambaye akisema Bwana asifiwe inatoka ndani ya moyo, akisema Bwana asifiwe inamgusa mwingine. Wanaweza wakaanzisha maombi yasiyo na utaratibu kwa sababu ya kusalimiana tu. Lakini tunapoangalia leo katika kujitathmini, tunakuta upendo huo haupo, tunakuta upendo huo umeachwa, tunakuta upendo ule uko mbali, tunakuta migawanyiko, mchungaji na mchungaji hawaelewani, kanisa ile na kanisa ile hawako pamoja. Tangazo ushirikiano hauwezi ukauona. Ndipo baba yetu askofu mkuu katika maombi yake alipojitathmini kutoka huko mpaka sasa, akaona tumerudi chini, akakaa kikao. Hakutaka kujionyesha kwamba yuko sawa, akaona ni vizuri, huu ni wakati wa kutafuta uamsho, huu ni wakati wa kurudi, huu ni wakati wa kutengeneza kwa matengenezo makubwa. Naomba munielewe, nahubiri kwa machozi, nimetamka hayo kwa machozi. Tunapojitathmini leo, tunakuta hatupo kwenye reli inayotakiwa. Lengo la mahubiri haya, lengo la maamusho ni kanisa lirudi, lirudi mahali ambapo linatakiwa, lirudi kwenye nguvu ile ya kwanza ambayo ilifanya kazi. Hebu sema amina kama unanielewa.
Utanielewa, utanielewa, na naomba munielewe, maana tuna safari ya kuelekea mbinguni. Lazima tujielewe tuko hapa kwa ajili ya kazi ya namna gani. Lazima tujipime leo tuone kwamba tuko wapi, pamoja na tunakumbuka walikuwa wanasoma Torati na kuangalia wapi wametolewa na Bwana. Angalia wasipofanya vizuri, manunguniko yaliwaua njiani, walishindwa kuingia kwenye nchi ya ahadi. Na sasa tunajivunia elimu, hatujivunii kuwa na Mungu wa kweli kwenye maisha yetu. Lazima tuonyeshe mabadiliko. Kusoma digrii sio shida, kitu wokovu na kuwa na Mungu, huo ndio wenyewe kwenye maisha yangu. Naomba mpokee tathmini hii. Tunapoadhimisha lazima tutathmini. Leo tuna ndani ya kanisa wanakwaya wanagombana. Leo nahimiza maombi, hakuna anayetokea. Leo watu wanakulana wenyewe. Leo dhambi imeingia inalitesa kanisa. Watu wanaimba lakini hawafai. Watu wanahubiri lakini hawana viwango vile vya kuhubiri. Lazima kwenye maadhimisho tunajitathmini ile nguvu ya Bwana, ile nguvu ya Roho ile ambayo ilishuka, viwete wakatembea, mabubu wakaongea, waliopindana wakanyoka.
Iko wapi leo? Ili tuanguke kama vile Gideoni, tuanguke tuyaseme leo, yako wapi matendo ya Bwana ambayo alikuwa anayafanya na tunahadithiwa? Yako wapi? Ningeuliza leo wainjilisti wa section, ningeuliza ni wangapi? Mwangalizi hapa angeweza kuniambia wako 20 na nipe kazi yao, nipe kazi yao, nipe matendo ya Mungu yanayoambatana na wao. Unanielewa na unielewi? Una wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka leo kizazi hiki tunarudi kufundishwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Manake turudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tusome yaliyofanyika na kwa kina Petro, watu ambao walijulikana hawana elimu. Unanielewa sawa sawa? Lakini serikali na watu wengine wasema pamoja na hawana elimu wana huyu Yesu. Haleluya! Wangapi unanielewa sawa sawa? Maana asiye na elimu, watu wanapanga watu wagonjwa ili yule asiye na elimu apite hapo, na hana haja ya kuweka mikono. Yeye anapopita kivuli kikimwangukia mtu, uponyaji tayari. Walikuwa ni wanadamu kama sisi, walikuwa ni watu kama sisi. Nami nataka niwaambie, tunapojitathmini, naomba tujikubali, naomba turudi mahali ambapo Mungu anataka. Hii ndio maana ya maadhimisho. Hebu sema amina kama unanielewa. Wangapi unanielewa sawa sawa? Hapa la tunajitathmini, maanake mmoja kukumbuka, lakini la pili maana yake ni kujitathmini, kujitathmini kwamba tuko wapi, lakini la mwisho linalotuonyesha tunaelekea wapi. Sema amina kama unanielewa. Maana baada ya kukumbuka, kujitathmini, wapi tunaelekea. Nataka leo niwaambie hapa, mlioko hapa, hakuna miaka 100 ijayo. Sijui kama mnanipata sawa sawa. Tufunguane masikio. Na ndio maana waambia mimi hapa unavyoniona leo, mlonzi huu umechanua. Kwa niliokuja hapa Dar es Salaam, wanajua nilikuwa na nywele nyeusi nyeusi kabisa, hakuna weupe hata mmoja wakati nakuja hapa. Nilikuwa naona wazee wengine zamani nikiwa kakijana kakijana, nasema huyu naye kazeeka vibaya bwana. Hiyo zamani hiyo. Na wengine nako mmesemaga hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kumbe siku zaja. Unanielewa? Sasa zinakuja wakati mimi naitwa mtumishi wa Mungu. Focus yangu naelekea wapi? Unanielewa sawa sawa? Sasa unapotambua wapi mwelekeo unapoelekea, maana kanisa la TAG tuna dira ya miaka 13 ya moto wa nini? Tuna malengo ya makanisa, tuna malengo ya wachungaji, tuna malengo ya washirika. Tufikie idadi kadhaa, litafika, maana kizazi kinaendelea. Unanielewa sawa sawa? Lakini pamoja na hayo, mjue kwamba nyie hapa watumishi wote wa Mungu mliopo, mjue kwamba nimesema 100 ijayo haipo. Unapokumbuka, unapotathmini, sasa unajielewa wapi unaelekea, ili uliongoze kanisa lako kwenye ramani ya Bwana. Unanielewa sawa sawa? Ili uongoze watu wako kwa ramani ya Bwana, ili uongoze section yako kwa ramani ya Bwana. Maana mara nyingine hapa inabadilika. Nina cheo, nina cheo, mimi ndio bwana mkubwa. Unanielewa sawa sawa? Ila Yesu alisema atakaye kuwa mkubwa lazima awe nini? Unanielewa sawa sawa? Alafu akawapa utaratibu wa serikali, sio hivi. Wa serikali wanataka heshima za watu, lakini sio wa kanisa. Unanielewa sawa sawa? Lazima tujitathmini, tukae vizuri, tunaelekea wapi? Lazima tulielewe hilo. Mimi hapa naitwa katibu wa jimbo. Kuna wakati wewe utakaa kama katibu wa jimbo. Unanielewa sawa sawa?
Pengine nimetoa unabii, unanielewa? Kuna wakati utakaa kama mwangalizi, lakini usiote mabega kwamba nilikutabiria. Haiwezekani. Mwenye mwangalizi sasa ndio yule pale, na hakuna atakayeweza kumvua na kunyanyua mabega yake. Atakayeinuka lazima agongwe. Unanisikia sawa sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima tufanye kazi kwa weledi, lazima tuwe na mtazamo, watu washirikiane, watu wapendane, watu waangalizane maono ili wayapeleke mbele, huku wakijua andiko linasema sisi hapa Bwana ni wapitaji na wasafiri. Wapi unaelekea lazima ujue. Unanielewa sawa sawa? Binti zangu wadogo hawa ambao mko hapa, ambao tunahubiri sasa, tunataka ndio muikamate injili, manake muipeleke mbele. Miaka yenu ninayoiona ni miaka inayodai. Hata mimi ningetamani nirudi huko, lakini ni maumbile, Bwana ameamua iwe hivyo. Sasa ni wakati wangu. Kitabu cha Mhubiri kinasema kizazi kinakuja, alafu kizazi kinaondoka. Tuko pamoja. Kuna wakati wachungaji hawa watakuwa hawapo, ila kuna wachungaji sasa wako kule, lazima waje wafanye kazi ya Bwana. Sasa ili kujua tunaelekea wapi, lazima tujenge kitu imara. Sasa wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Jamani, tunaelewana sawa sawa? Ni lazima tukae vizuri, alafu tukijua wapi tunakwenda. Wekeza kwa Mungu, wekeza kwa Mungu, wekeza kwa Mungu. Acha kutazama sura za wanadamu. Naomba utazame Mungu kwa viwango vyako, umuone kama wewe kwenye nyumba yako, kwa watoto wako, kwenye huduma yako, umuone Mungu kama wewe. Tunapoangalia dira wachungaji, tunapoazimisha leo, lazima tujipime na lazima tuangalie mbele, tunakwenda wapi. Unanielewa sawa sawa? Haya maadhimisho yatutoe mahali tunakwenda mahali tunakosha dhamiria. Na mimi bado sijaimarisha wanafunzi wangu. Hebu sema amina kama unanielewa. Wangapi unanielewa? Unanipata sawa sawa? Naomba uyafurahie maadhimisho, utatoka na kitu kizuri. Sema amina kama tuko pamoja. Kwa hiyo Yesu akarudi chumbani kwenda kuimarisha. Ndio maana tunaandaa semina. Wachungaji tunaandaa semina ili elimu ipatikane. Hapa mwenyekiti ametangaza semina ili kwenda kuimarishwa wanawake, si ndio? Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Akaamua sasa awajenge wanafunzi wake kwa kiimani, hata kuwepo katika mwili tena, hawatamuona tena. Alafu tukio linalokwenda kufuata ni tukio baya la kukamatwa mtu ambaye alikuwa anawaambia hamna kodi, nenda pale chukua samaki ile, alafu panua mdomo, toa hela, pelekee. Unaona? Sasa hatakuwepo mtu ambaye alikuwa anaomba tu visamaki vingapi tunasoma, alafu watu wote sasa hatakuwepo tena. Akawaimarisha kiimani na anaanza kwa ujumbe. Ndio hapo sasa na mimi nakung'uta kidogo, sikuwa na elimu hii inayofafanua leo, lakini sasa najaribu sasa ili kuonyesha kwamba mama hajapotea. Lazima nizungumze kile ambacho ndio chenyewe, ambapo ndio Mungu anakitaka. Nikawaambia kujua hajapotea. Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Alafu anasema mnamwamini Mungu. Unanielewa sawa sawa? Niaminini na alafu sikiliza, lazima upewe ahadi nono. Akasema mimi nakwenda wapi? Alafu nakwenda kuandalia nini? Kuna mtu anayekataa kuandaliwa makao, wengine hamna uwezo wa kujenga. Unanielewa sawa sawa? Sasa ahadi hii ya jengo la mbinguni unalionaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukienda posta pale kuna majengo marefu, huwezi kuingia hivi hivi. Unaweza ukaondoka hivi hivi, hujawahi kuingia. Lakini mwenzie huwa nikifika pale, kwa sababu ya ahadi hii ya Bwana, nikiangalia nasema ikiwa wanadamu wamejenga namna hii, kwa nini nisikimbilie lile jiji kule ambalo Bwana ameliandaa? Haleluya!
Akawaambia baada ya kuwaeleza, naenda kuwaandalia mahali, alafu kisha nitarudi. Unanielewa? Kisha nitafanyaje? Nitarudi, alafu nije niwachukue, alafu niwapeleke pale pale nilipopaandaa mimi, alafu na mimi niko pale. Unanielewa sawa sawa? Pale ukisoma wanazimia. Sikilizeni, hamuelewi. Hapo ndio penye muhadhara, hapo ndio hata kama huelewi maneno mengi, chukua ile alafu piga injili. Yesu atafanya mambo yanayoeleweka. Sikiliza nikwambie, akauliza Thomas. Ninawaambia sasa ili nihitimishe na hizo pointi tatu ili Bwana aonekane. Sikiliza nikwambie. Thomas unatuambia waziwazi huko wewe uendako sisi hatuijui njia. Unaona? Unajua kutembea na Yesu kama mwanadamu ilikuwa ngumu kuwa na ufahamu wa kiungu. Unanielewa sawa sawa? Na hilo ndio linalopiga chenga leo hata kwa ndugu zetu. Kusema Yesu ni Mungu kwao ni kicheko. Unanielewa sawa sawa? Lakini Yesu anatenda miujiza, anaponya watu, anabadilisha watu, anasimamia mwenyewe. Sema amina kama unanielewa. Sasa nihitimishe nikasema hivi. Akasema niendako mwaijua njia. Haleluya. Niendapo mwaijua njia. Alafu akaanza, manake amempenda aliyeuliza swali. Unanielewa sawa sawa? Kijana wangu, najua unapenda sana maandiko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namuelewa huyu tangu mwanzo ni mtu ambaye alikuwa ananiuliza historia kama mtu wa kunibana, alikuwa ni huyu jamaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema huko niendako wajua njia. Nikasimama nikasema Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia. Akisema yeye ni njia, manake wengine wote sio njia. Ndio maana ukimtaja Yesu leo, watu wanaokoka, watu wanaponywa, watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa, kwa sababu yeye ni njia. Kwenye maadhimisho haya nadhani kuna mshirika fulani wa Kitonga huku anasaidiwa kuona uthamani wa Yesu atakapotoka hapa ili akamhubiri kwa viwango vikubwa. Lakini jambo la pili akasema mimi ni kweli. Sasa mtu anaposema mimi ni kweli, maanake wengine wote ni waongo. Halo? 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 Nasema maadhimisho haya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la tatu anasema mimi ni uzima. Akiongea mimi ni uzima, mengine wote ni kifo, mauti. Unanielewa? Ndio maana tunahubiri Yesu yu hai leo, anaishi leo, anaponya leo, anaokoa sasa. Naomba atangazwe kwenye maadhimisho haya. Mnapotoka kwenye maadhimisho haya, moto wake, kwamba kwenye maadhimisho tunaitaka tena nguvu ya Mungu irudi tena kwa mara nyingine. Haleluya! Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Sasa nimalize kwa jambo hili, maana ningeeleza ni kurefu. Nimalize kwa namna hii. Tunapoadhimisha, tunaitaka ile nguvu iliyoanza na wazee wetu baada ya kujitathmini irudi tena kwenye kizazi chetu. Ishara zirudi, miujiza irudi, ukemeaji wa dhambi urudi, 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 urudi. Watu waseme kweli, neno la Bwana linajitegemea, lina nguvu. Watu wasipambe tena maovu katika nyumba ya Bwana. Asiyetaka kuokoka na aondoke, wala asilazimishe watu wa Mungu. Leo dhambi mpaka madhabahuni, hakuna anayekemea dhambi. Leo mafundisho makubwa ni kutajirika, watu kutembea na magari ya kifahari. Ndio mahubiri ya nyakati ambazo zipo. Nataka niwaambie kanisa ili muundo wake ni kuikataa dhambi.
Dhambi ni janga, dhambi ni kifo, dhambi ni balaa, dhambi ni kutengwa na Mungu. Naomba katika maadhimisho haya mjue wokovu na nguvu, wokovu na mamlaka, wokovu na uwezo wa kukemea. Leo naogopa kukemea dhambi, watu wataondoka. Sikilizeni, waambieni, ananifahamu huyu kijana wangu. Mimi siogopi kushughulikia mtu hapo unavyoniona. Siogopi hicho kitu, kwa sababu kupendwa kwa wanadamu ni sehemu ndogo. Unanielewa sawa sawa? Sasa sitaki nipendwe na wachungaji au na washirika au na watu fulani. Nataka nipendwe na Mungu wa mbinguni. Nikipendwa na Mungu wa mbinguni, sikiliza, nikipendwa na Mungu wa mbinguni mtaufyata, penda usipende. Unanielewa sawa sawa? Wangapi unanielewa ninachokisema? Hii dini imejengwa kwenye nguvu za wokovu. Wazee wetu kumbukeni, wengine wamevunjwa miguu, wengine wamefanywa mabaya kwa sababu ya kusimama kwenye haki. Unanielewa? Kama wangefufuka watu. Ndio maana tunasema tunamshukuru askofu wetu mkuu kwenye maadhimisho haya, manake anatuleta kwenye kukumbuka, anatuleta kwenye kujitathmini, anatuleta kwenye kuangalia tuko wapi, tunarudi kwenye kumpenda Mungu na kumpenda mtu wa Mungu. Ikarobo sakandaripa. Naomba munielewe watu wa Kitonga mliokuja kwenye maadhimisho, kuna neema tena ya baba yetu, kuna nguvu tena ya baba yetu, ile nguvu iliyotembea na akina Mpayo, ile nguvu iliyotembea na akina Kabeta, ile nguvu iliyotembea na akina Mwabipila, ile nguvu iliyotembea na akina Mapula, ile nguvu tunaitaka leo, ile ambayo ilipeleka kanisa kazi, ile nguvu ya viwete kutembea, vipofu kuona tena, isiwe historia kwenye miji tunayotokea, isiwe historia kwenye makanisa, watu wabebwe kwa magodoro yao, waletwe waponywe. Naomba ipokeeni, naomba rejeeni kwenye viwango, naomba kila mtu apokee neema ya Bwana. Nahubiri kwa kilio, naomba neema ya Bwana iwarejee watu wa Kitonga kanisani kwenu, pale ulipotokea, mwagiwa roho tena, mwagiwa mafuta tena. Yesu, likutana na watu wa Kitonga. Yesu, kutana na watumishi wa Bwana. Yesu, kutana na washirika, wanakwaya walioimba. Yesu, kutana nao. Rikambaroboshatai ekandiripa ikandaramasopo ekandaramatoripa. Mungu wetu ni halisi, maadhimisho ni halisi. Ekandaramajo. Yesu uko hapa, najua uko hapa, najua umenituma Bwana. Kuna huduma zimekufa, kuna huduma zinalia, kuna watu wanalia. Yesu rudi tena, leta uhai wa ibada tena. Rikandaramatoripa oripa iriso. Yesu tembea katikati ya mioyo ya watu wako. Rikamboripa, kijana waka tena, kijana waka tena. Mchungaji, jaa wivu wa Bwana, jaa wivu wa Bwana. Wakina mama, jaeni wivu wa Bwana. Wapiga vyombo, watu wa uimbaji, jaeni wivu wa Bwana. Wakina mama makanisani, pelekeni neema ya Bwana. Haleluya, Bwana wa mabwana. Rikambo sipia